Nafsi yangu bado ipo kwa mwanangu Nana.
Afu wewe vipi rafiki yangu, unalialia nini bwana wewe? Afu acha umama unajua wewe. Kwani wewe nyumbani kwao si unapajua rafiki yangu? Kama vipi tunachukua familia, tunawatimbia, tuende kupima damu, tunachukua goma letu, wala dogo tu yule rafiki yangu. Wewe vipi?
Mama Nana. Mama Nana.
Abe, kuna nini?
Nimeishi na wewe kwa muda mrefu sana. Nimejitoa kwa kila hali na mali. Kwa nini uliamua kunificha? Kwa nini uliamua kutoka nje ya ndoa?
Nimetoka nje ya ndoa mume wangu?
Hizo ni karatasi. Nimetoka kupima na huyo mtoto DNA. Nimegundua kwamba huyo mtoto si damu yangu. Na huyo mtoto huyo si malaika. Huyo mtoto huyo si jini. Anajua kila kitu. Na wewe pia unajua kila kitu. Kwa nini mliamua kunificha ukweli?
Baba Nana.
Kimya. Nitakuja kukuua wewe. Utanipa kesi wewe. No. Wampoto. Nyinyi. Mtanipa kesi nyinyi. Mtanipa kesi nawaambia. Nilikwambia nikija kufahamu ukweli wote nitakuonesha. Sasa subiri leo nikuoneshe.
Baba Nana, please don't do this. No, why did you do this now? I'm finished.
Bafu. Shika, nenda, shika, shika. Nenda. Mama, kama kuna kitu chochote umekisahau, naomba usije kanyaga tena. Tume mtu aje kuchukua. Ukija kanyaga tena kutoka nyumba yangu, nitakupiga ngumi za kila rangi. Nitakupiga ngumi za kila rangi. Toka.
Baba Nana.
Nenda. Aya, toka. Pumbavu. Nenda. Mimi ni mpumbavu, mjinga, nimeishi na wewe. Aya, toka. Nenda.
Baba Nana, samehe mume wangu.
Wewe. Aya, na nini? Kimya. Kimya. Unalia nini? Wewe si unataka baba yako? Mimi kunataka baba mdogo. Mimi uniheshimu, unipendi. Haya leo muende. Mnalia lia nini? Mungu wangu.
Baba, mama yangu anakupenda sana. Naomba usimwache mama yangu. Sipo tayari kumpoteza mama yangu. Nimefurahi umenisikiliza na kuniamini. Wewe ni baba bora, na hii itakuwa siri yetu.
Nazla mwanangu. Hata sijui kwa nini mamako alinificha ile. Lakini najua ana nia mbaya. Mamako anakupenda sana. Na natamani upate maisha mazuri na elimu bora. Ni sawa, wewe si damu yangu, lakini tayari wewe ni wa kwangu. Nakupenda sana binti yangu,
Nakupenda pia baba.
na siko tayari kuipoteza familia yangu. I love you.
I love you too. Mama.
Hii.
Leo na baba tulienda bichi.
Eh? Ehe.
Tukala chipsi, tukala kuku
Ehe.
na sausage.
Wewe. Masha Allah. Kwa hiyo baba na mtoto leo wamepatana.
Tumepatana mimi na babangu, nampenda.
Ma!
Mara ya kwanza nilipomtia mikononi mwangu, sikuamini. Alikuwa ni binti mzuri sana na mwenye kuvutia. Nadhani aliamini na alijua kuwa mimi ndio baba yake mzazi. Hata mama yake aliwahi kuniambia hakuwahi kubebwa na mtu yoyote na akalala. Lakini kwangu alilala kwa muda mchache sana. Nilijisikia furaha sana. Na weweseka Tony. Nafsi yangu bado ipo kwa mwanangu Nana.
Afu wewe vipi rafiki yangu unalialia nini bwana wewe? Afu acha umama unajua wewe. Kwani wewe nyumbani kwao si unapajua rafiki yangu? Kama vipi tunachukua familia, tunawatimbia, tuenda kupima damu, tunachukua goma letu, swala dogo tu yule rafiki yangu. Wewe vipi wewe?
Natamani ingekuwa hivyo Tony. Lakini kumbuka yule ni mke wa mtu na mume wake anamgharamia. Na pia amemlea yule mtoto na kumsomesha. Nabaki tu kuangalia picha zake kwenye kurasa za mama yake. Hebu fikiria wewe umeoa, alafu anakuja mtu anakuambia nimetembea na mke wako na nimefanikiwa kuzaa naye, hivyo nimefuata mtoto wangu.
Ah. Da. Sio poa mwana hiyo. Unaweza kaua mtu unajua.
Kuna ubinadamu Tony. Siwezi kumuingiza binti yangu kwenye matatizo kama hayo. Damu ni yangu mimi, lakini mtoto sio wa kwangu.
Nakuahidi mwanangu, mimi kama baba yako mlezi natambua uwepo baba yako na nakuahidi nitamtafuta, japo umuone na umjue ni mtu wa aina gani. Nitakusaidia mwanangu kipenzi. Asante sana kwa kuniongoza kwenye mwanzo wa maisha bora.